Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa hadi sasa hawajapoteza mchezo wowote, wakionyesha kiwango bora kabisa katika msimu huu wa 2021-2022 wa NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans. Tetesi zinadai kuwa mwishoni mwa msimu huu klabu hiyo ya wanajangwa ambao ni mabingwa mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara wapo katika mpango wa kuachana na wachezaji watatu hadi wanne wa kimataifa mwisho wa msimu huu. Wachezaji hao ni Yacouba Songne, raia wa Burkina Faso, Heritier Makambo, raia wa DR Congo, Jesus Moloko, raia wa DR Congo na Chico Ushindi ambaye naye ni raia wa DR Congo ambaye yupo kwa mkopo kutoka katika klabu ya TP Mazembe kutoka huko huko nchini Congo. Hata hivyo, baadhi ya wachezaji hao wameshindwa kuonyesha uwezo mzuri wa kuweza kuitumikia klabu hiyo na wengine wakiachwa kutokana na kuwa na majeruhi ya mara kwa mara. Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kusajili wachezaji watatu hadi wanne wapya wa kimataifa kwa ajili ya msimu ujao wa michuano ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ile ya klabu bingwa, ambapo Dar es Salaam Young Africans wamepanga kuhakikisha kuwa msimu ujao wanafanya vizuri kabisa katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kufika mbali kabisa ili kuendelea kujipa sifa na kuletea sifa nchi ya Tanzania. Basi una maoni gani kuhusiana na hilo suala zima la tetesi za usajili ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Tuendesha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.